Unasemaje kufikia mwaka huu?
Mi nitasema kwamba kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa umbali ametulete.
Ehe. Mm.
Ya pili nataka nishukuru wanafunzi wetu na walimu wao.
Mhm. Mm.
Wao ndio wametufanya tumefika pale tumefika.
Mhm.
Lakini najua vizuri bila wazazi hatungekuwa hapo.
Mm. Mhm.
Wazazi ndio engine ya shule yetu.
Eh.
Wazazi ndio wanatoa pesa, tunaajiri walimu, wanatoa pesa, tunanunua vitabu.
Mhm. Mm.
Sasa mimi nataka niwashukuru wazazi sana.
Mhm.
So nataka niseme hii mean score tumepata ni juhudi ya kila stakeholders ni wengi hapo.
Mhm. Ehe.
Is an effort that kwa kizungu naweza sema combined effort ya hawa watu nimetaja.
Mhm. Eh.
Alafu pia Wizara ya Elimu imekuwa karibu nasi, kanisa letu la Crisco limetuweka karibu na Mungu, limesaidia kurekebisha watoto wetu, wamekuwa na tabia nzuri sana, very good discipline.
Aha. Aha. Mm. Mhm.
Sasa mimi nataka nishukuru kwamba effort hii ni hiyo group yote, mpaka kanisa, mpaka serikali, mpaka wazazi, mpaka wanafunzi wetu na walimu.
Mm. Mhm. Mm.
So it has been quite a tough difference imetokea ya mwaka jana na mwaka huu.
Okay. Mhm. Mm.
Ule mwaka jana ulitushtua, tulifikiri tungefanya vizuri zaidi, but what we came to see, we were so shocked.
Mhm. Eh. Different.
Haikutupatia vile tulifikiria.
Eh.
Sasa hii mwaka imetuinua kidogo na tunashukuru kwamba at least tumeongeza mean score, imeenda pale tulitaka, ijapo our school target mean score ilikuwa 385, lakini sasa unaona we are almost there, hatutalaumu sana.
Mhm. Ehe. Mhm. Eh.
So generally me nataka nishukuru watu wote, walimu wetu, wazazi wetu.
Mm. Mm.
Nataka nishukuru pia management ya shule, nataka nishukuru kanisa letu kwa mambo yote ambayo tumepata leo.
Mhm. Mm. Okay.
Yes.
Thank you sana director. Karibu sana tena. Nadhani kwamba mwalimu tukuje kwako, tukuje kwako mwalimu.
Ndio, ndio.
Maybe somo gani ambalo liliongoza shuleni na mwalimu wa somo alijihisi vipi wakati alihisi kwamba somo yake mwaka uliopita ilikuwa somo gani?
Mwaka uliopita ilikuwa ni social studies CRE.
Mhm.
Ndio.
Mwaka huu?
Mathematics.
Maths.
Yeah.
Mwalimu wa hesabu nani?
Mr. Kevin Ajani
Hajakuja. Lakini jana alipata matokeo kwamba somo lake limeongoza.
limeongoza. Ndio.
Alijihisi vipi labda?
Alifurahi sana, alisherehekea kabisa.
Mhm.
Yeah.
Unahisi kwamba maybe according to you, kwa sababu unajua lazima kama walimu mliangalia mtihani, mlihisi kwamba challenge ilikuwa wapi kwa zile mtihani, maybe ndio ikafanya social studies ikatoka kutoka number 1 ikakuja mpaka ilikuja namba ngapi?
Ndio. Number 2.
Number 2.
Ndio.
Unahisi kwamba challenge ilikuwa wapi hapo? Kuna nini ilikuwa kwa hesabu ambayo iko kwa social studies na mwaka uliopita na mwaka huu?
Naweza sema kwamba mbinu ambazo walitumia mwaka jana ni zile zile tu, ila sasa pia watoto ni tofauti, wale ambao walifanya mwaka jana na hawa.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Sasa lazima matokeo yawe ya tofauti kabisa, ila tunaweza sema kwamba wale ambao walifundisha masomo hayo mwaka jana ni wale wale tu.
Mm. Mhm. Mm.
Mwalimu yule aliona kwamba